Rehema. Njoo, njoo, njoo. Njoo Rehema. Na kuomba uondoke kijiji kabla giza halijaingia, kwa sababu kijiji ni kibaya sana, la sivyo utapotea kama alivyopotea kakako. Umefuata nini huko Rehema?
Na majambo yangu yamenileta kwenye hicho kijiji. Sasa hadi niyakamilishe ndipo niondoke.
Rehema, kwa kuokoa uhai wako inabidi uondoke na ufanye hivyo haraka sana.
Siwezi ondoka wakati sijui kakaangu kapotea potea vipi, na ujio wangu nimekuja kumtafuta kakaangu hadi nitakapompata ndipo nitaondoka.
Fanya hivyo kwa kuokoa uhai wako.
Siwezi.
Sawa, mimi nakutakia kila la heri huko kwendapo.
Da kaka, ulikuwa unaumwa? Mbona umeondoka bila hata kunipigia simu kakaangu? Lakini nakuahidi ulipo wewe nami nitafika kuja kutafuta, na chochote kilichokukuta mimi nipo tayari kwa chochote kakaangu.
Rehema, unaenda wapi huku? Hapana, huu msitu watu hawaruhusiwi kuingia, msitu wa ajabu sana huu. Na kwa kila mwaka huwa anakufa mtu mmoja, anamezwa na huu msitu. Kwa hiyo babu yako ndio alikuwa analisha huu msitu na sasa amefariki. Hata hivyo kaka yako amemezwa na huu msitu. Kwa hiyo huruhusiwi kwenda huko.
Ina maana babu yangu ndo alikuwa anatoa kafara ya hapo msituni?
Babu yako sio kwamba alikuwa anatoa kafara, bali alikuwa akiulisha huu msitu. Kwa hiyo hautakiwi kwenda kokote. No. Wachando. Wachonise, aibongo binge shaka shange biba ntulo matiflova. Ojo pala kirebe. Anda pakujenda ajende ne ngochenda kubuja.
Wewe rudi ulikotoka, unakoenda sio salama.
Rehema, njoo nisaidie. Ni kaka yako. Njoo nisaidie, mimi na shida.
Nateseka. Njoo nisaidie dada.
Rehema, njoo nisaidie. Ni kaka yako. Njoo nisaidie, mimi na shida.
Nateseka. Njoo nisaidie dada.
Rehema, karibu sana. Kakako amekusubiri sana, yuko mpweke.
Kakaangu yuko wapi? Mbona kakaangu mmempoteza?
Usiwe na wasiwasi, kakako yupo.
Nakosaje kuwa na wasiwasi wakati amepotea kwenye mazingira kutatanisha, umemleta afu kampoteza?
Nimesema yupo, usiwe na shaka.
Wakati umempoteza, namtaka kakaangu.
Rehema. No, usiende, sio mtu sahihi huyu. Huyu bwana ndio msitu mwenyewe. Kaka yako amemezwa na huyu. Kwa tafadhali nakuomba usije ukasogea, sio mtu mzuri huyu. Babu yako yeye ndio amemuua. Kwa hiyo hapa anakurubuni tu, sio binadamu mzuri.
Kwa nini amewaua?
Kulikuwa na agano zito baina ya kijiji na msitu. Kwa hiyo babu yako amefariki. Msitu ulikuwa unalishwa na babu yako. Kwa hiyo sasa anarubuni lengo apate damu yako. Kwani usije ukasubutu kumwamini. Najua mimi unifahamu. Ninaweza kukupa mashaka. Naitwa Mohani. Kaka yako Nasibu tulisoma darasa moja. Kwa hiyo najua vizuri story ya mlima huu au msitu huu. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, wewe ni mgeni, usije ukasubutu kuingia kwenye msitu huu na kumsogelea huyu mtu.
Sawa. Kwa nini asichukue damu za kijiji kizima?
Ni kweli najua ni ngumu sana kunielewa kwa sababu una uchungu na kaka yako. Lakini kumbuka sisi kijiji kizima pia tunaandamana na hilo jambo. Kwa hiyo please usije ukamsogelea, sio binadamu, ni msitu.
Rehema, mkataba ni damu. Babu yako aliahidi mlisi, na huyo mlisi ni wewe. Na kama utakataa, watoto 10 watakufa katika kijiji chenu. Na kama utakubali, kijiji chenu kitakuwa salama na kakako atarudi.
Rehema.
Rehema, shika.
Usifanye hivyo, usiende, usichukue.